Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA imetoa ufafanuzi kuhusu taharuki kuhusiana na ajali ya ndege, na hii ni kufuatia taharuki ya kuanguka kwa ndege maeneo ya Kisarawe mkoani Pwani, ambapo Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA imewatoa hofu wananchi kuhusiana na tukio hilo na kwamba hilo lilikuwa ni zoezi la kutathmini utayari pindi linapotokea janga la ajali katika usafiri wa anga hapa nchini. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa huduma za uongozi ndege kutoka Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA, Flora Alphonse amesema zoezi hili limehusisha vyombo mbalimbali vya uokoaji ambavyo ni Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ, Jeshi la Zimamoto, Shirika la Msalaba Mwekundu, TANAPA, TASAC yani TASAC, Jeshi la Polisi na kadhalika, ili kujiweka tayari kipindi au pindi ambapo ajali halisi katika anga la Tanzania zitakuwa zikitokea. Amesema zoezi hili litafuatiwa na tathmini ya pamoja kutoka kwa wataalamu walioshiriki zoezi hilo na TCAA itatoa taarifa kamili kwa vyombo vya habari tarehe 27 2023 Julai, yani siku ya leo, muda wowote kutoka sasa. Hii ni Tanganyika Updates. Mimi naitwa Joseph Kipangula, endelea kuwa nasi muda wote, nikutakie wakati mwema.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.